Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mchungaji Goodluck Nyerembe na ninakusalimu katika jina la Yesu. Niseme kwamba tumetangaza maombi ya siku tatu kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ya wiki hii, na lengo kubwa ni kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya ndoa, kuomba kwa ajili ya uchumba kwa wale ambao aidha wako katika uchumba au wanataka kuwa na uchumba unaopelekea kuwa na ndoa sahihi ambayo itakuwa katika mapenzi ya Mungu. Maombi yetu yatasimama katika mstari wa Biblia katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Yesu anasema, mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Huyu ni Yesu anaongea. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ukiangalia mstari wa 9, anasema mimi ndimi mlango, na mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maneno haya yote yanatuonyesha vile ambavyo Yesu amekusudia na amedhamiria moyoni mwake kutupatia maisha mema, kutupatia mafanikio katika mahusiano yetu. Sio furaha ya Mungu hata kidogo, sio furaha ya Kristo hata kidogo tunapoona familia zinatengana, familia zina migogoro. Sio furaha ya Kristo, sio furaha ya Mungu hata kidogo tunapoona ndoa ziko katika hali ya migogoro na migongano, na wakati mwingine mikubwa sana yenye kuathiri pande zote mbili au pande moja. Na sio mpango wa Mungu hata kidogo kuona kijana au mabinti au binti anakaa katika uchumba na uchumba ule unakosa matumaini tena, au wakati mwingine zinavunjika, au unapata mtu ambaye sio sahihi. Lakini kusudi la Mungu ni wewe upate kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, lakini pia maisha yenye mafanikio. Ndio maana anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Ni kusudi la adui, ni kusudi la shetani kuharibu, ni kusudi la shetani kuchinja, ni kusudi la shetani kuvuruga. Shetani hataki mambo yakae vizuri. Shetani hataki ndoa zikae vizuri. Shetani hakusudii mema katika maisha yetu. Mara nyingi tumeona kana kwamba mambo yote yanapotokea tunasema ni Mungu. Yawe mabaya, yawe mazuri, tunasema ni Mungu. Lakini si kweli. Mambo mabaya yote, uharibifu wote hutoka kwa shetani. Na kwa Mungu, Biblia inasema kwamba vipawa vyema vyatoka kwa Mungu. Ukitaka kujua Mungu anawaza nini, mtazame Yesu Kristo. Kila ambacho Yesu alikifanya akiwa duniani, akiwa anatembea katika mwili huu, ujue ndicho ambacho Mungu anakifanya. Ndio maana Yesu alisema, sifanyi neno lolote isipokuwa lile nililoliona kwa Baba analifanya. Kwa ukitaka kujua moyo wa Baba wa mbinguni, tazama maisha ya Kristo. Sikiliza, soma maneno yake, yale aliyoyanena, ndio utajua Mungu ana kusudi gani kwa maisha yako. Ndio maana Yesu alipokutana na wagonjwa aliwafungua, alipokutana na wenye matatizo alisuluhisha. Maana Yesu Kristo anatutakia mema. Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na ndio maana anasema mwivi haji ili aibe, ili achinje, ili aharibu. Lakini Kristo amekuja, anasema muwe na uzima, uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba kusudi la Mungu ni wewe upate kufanikiwa. Na katika kipindi hiki ambacho tunakwenda katika maombi haya, tunataka tumuombe Mungu arejeshe neema katikati ya familia kadha wa kadha ambazo zinapita katika mazingira magumu. Wako watu wanapita katika changamoto za aina mbalimbali. Wengine wameshaniandikia, wengine wameshatuma maombi yao, wanatamani tuombe pamoja. Tunamwamini Mungu awezaye kutenda. Tunamwamini Kristo awezaye kufanya mambo magumu, hata yale ambayo tunadhani kwa akili zetu hayawezekani. Yeye anaweza mambo yote, na licha tu ya kuweza, anakusudia, anapenda, amedhamiria kufanya hivyo. Kwa hiyo tunataka tuende katika kusudi lake, tuende katika mapenzi yake, tumkaribie katika kiti chake cha rehema na kusii neema yake juu ya maisha yako. Nataka wewe ambaye hujatuma maombi yako, hujatuma kile ambacho unatamani Mungu akutendee, usisite kunitumia kama nilivyoelekeza hapo katika grupu au katika mawasiliano ya kwamba unitumie kwa WhatsApp au eleza kile ambacho unatamani Mungu afanye. Nataka tuunganishe imani yako na imani yangu. Nataka tumuombe Mungu kwa ajili yako. Nataka tuombe Mungu kwa ajili ya changamoto unayoipitia. Nataka tumwamini Mungu kwa ajili ya hali unayoipitia. Iwe ni hali ya kifamilia, iwe ni hali ya kindoa. Wako watu wamepita katika mazingira magumu sana ya ndoa, na tunaona kabisa ni kusudio la adui apate kuvuruga. Na anapovuruga, wakati mwingine watoto wamepata shida, wakati mwingine mama amepata shida, wakati mwingine baba amepata shida. Tunataka tumwombe Mungu. Tunataka tuharibu kazi za giza. Tunataka tuharibu mapenzi ya kuzimu ambayo yako katika ndoa hiyo. Tunataka tuharibu kazi za giza ambazo ziko katika mazingira ya kimahusiano hayo ya ndoa. Lakini pia wale ambao wako katika kuchumbia au kuchumbiwa, wale ambao wameshachumbia, wameshachumbiwa, lakini unaona kuna mazingira ya kuteteleka, lakini pia wakati huo huo unaona huyu alikuwa ni mtu sahihi, basi tunataka tuombe Mungu. Tuombe Mungu kwa ajili yako. Lakini wewe ambaye hujapata mtu sahihi, lakini unatamani kwamba Baba, ebu unionekanie, onekana Bwana, nataka kupata mtu sahihi ambaye nitaweza kuishi naye, mtu ambaye ni mapenzi yako nipate kuishi naye na tukapate kutenda mapenzi yako katika maisha yetu. Nataka tuwe pamoja, tuungane pamoja katika maombi haya. Nitakwenda kuomba, tutakuwa tuna maombi, tutaomba pamoja. Ninajua kwamba kuna mambo mengi na kuna mahitaji mengi. Si kwamba tunazuia mahitaji mengine, kama unayo tofauti pia unakaribishwa, lakini wiki hii msisitizo mkubwa utakuwa katika jambo hili, na ninaamini kwamba Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja na wewe hata siku ya leo ya kwamba Mungu aanze kuweka mwanga wa jambo hili katika moyo wako. Hata unapotuma maombi yako, utume ukiwa na imani, ukiwa na tumaini kubwa kwamba Bwana anakwenda kutenda. Kumbuka katika Biblia kuna mwanamke mmoja, Biblia anasema alikuwa anatokwa na damu zaidi ya miaka 12, lakini alisema nitakwenda na nitagusa pindo la vazi la Kristo nami nitakuwa mzima. Alidhamiria moyoni mwake kwamba nitakapogusa tu lile pindo la vazi nami nitakuwa mzima. Na mimi nataka niseme uwe katika hali ya kudhamiria moyoni ya kwamba ninatuma maombi haya, lakini sio tu kutuma maombi haya, mahitaji haya, lakini ninaamini ya kwamba hitaji langu litakwenda kutimia. Hitaji langu Bwana ataliona. Inawezekana nimeliombea jambo hili muda mrefu, inawezekana nimeliombea sana, lakini huu uwe ni wakati sahihi wa kupokea kutoka kwa Bwana. Mimi nataka niombe pamoja na wewe ili kusudi uwe na moyo wa utayari, moyo wa kujiandaa, na Bwana akaweke imani ndani yako, akaweke neema kubwa ndani yako, maana Mungu amedhamiria kufanya mambo makubwa mazito ambayo utashangaa, utamshangaa Mungu, utasema hakika Mungu Umetenda. Kama binti yangu moja alivyosema, akasema nimemshangaa Mungu, ametenda mambo makubwa sana, amenishangaza Mungu. Nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mwanao, asante kwa ajili ya binti yako, asante kwa ajili ya kijana wako. Asante Baba kwa sababu unaumba imani ndani yake, imani ya kupokea kutoka kwako, imani ya kupata suluhisho ya tatizo lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata tunapoomba Baba, uwe ni suluhisho, suluhisho ya tatizo hili, suluhisho ya jambo hili ambalo adui alikuwa ameweka mtego mbele yake. Either ni tatizo ambalo liko katika familia, au ni tatizo liko katika ndoa, au tatizo la kuchumbiwa au kuchumbia na kupata mwenzi sahihi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka neema yako juu ya mwanao, natamka uzima wako juu ya mwanao. Mungu, ukatende jambo kubwa, jambo zito katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Hata usiku wa leo, hata siku ya leo, iwe ni siku ya neema, iwe ni siku ya ushindi, iwe ni siku ya baraka. Wakati anapo tamka maneno haya, wakati anapotuma hitaji lake, wakati anaposhirikisha hitaji lake, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamini wako wengine hata sasa wameshapokea kwa jina la Yesu. Liko jambo litatendeka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea neema ya Kristo katika maisha yako, pokea uzima katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata utakapotuma, utatuma kwa imani na utatuma kwa moyo wa kupokea, na Bwana atakupa kwa jina la Yesu Kristo. Adui shetani yuko katika kushindwa sana, yuko katika kuanguka kabisa katika maisha yako, na hataweza kabisa. Familia yako ikapate kuinuka na itapata kuinuka kwa jina la Yesu. Baba atawapa neema hata katika mahusiano ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Naam, wako wengine huenda wana mahitaji hata kupata watoto katika familia, katika ndoa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tuungane nao katika imani ya kwamba ni wakati wa mabadiliko makubwa, ni wakati wa mafuriko ya baraka, ni wakati wa mafuriko ya uzima wako, ni wakati wa mafuriko wa uhai katika jina la Yesu Kristo. Utume maombi yako, utume mahitaji yako, tunakwenda kuomba na wewe, nitakwenda kukuombea, lakini najua mkono wa Bwana tayari uko juu yako na jambo kubwa linakwenda kutendeka. Naomba tuamini pamoja, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe. Karibu sana. Amen. Mungu akubariki sana.